Mambo yanazidi kunoga nchini Tanzania, huku watu mbalimbali wakijitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi kama uwakilishi, ubunge na udiwani visiwani Zanzibar. Watu wengi wamekuwa na uthubutu wa kushiriki katika uchaguzi mkuu huu wa mwaka 2020, baadhi wakiwa ni sura mpya kabisa na wengine wakiwa ni watu mashuhuri, huku watu wengine wakiwa ni wanasiasa wakongwe. Kutana na mwanasiasa huyu mkongwe visiwani Zanzibar, na sio mkongwe tu, kwani amejitokeza kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Kikwajuni, na nimebahatika kufanya naye mahojiano nyumbani kwake maeneo ya Kikwajuni kuhusiana na utofauti uliopo kati ya uchaguzi mkuu wa kipindi cha nyuma na uchaguzi mkuu wa kipindi hiki.
Kwanza sisi tulikuwa na ilani yetu, asilimia siwezi kuikumbuka sasa hivi kwa sababu ni masuala ya takwimu, lakini kuna mambo mengi tuliyafanya, na ikumbukwe kwamba wakati wetu tulikuwa hatuna mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo sisi ulikuja mwaka 2010 wakati mimi nilikuwa nakaribia kuondoka, na nakumbuka mimi wakati wangu kuna mambo niliyafanya kwa nguvu za wananchi, kwa nguvu za kuchangishana na watu mbalimbali kuwapitia kukusanya pesa. Kwa mfano nakumbuka sisi tulikuwa na shule ya Migombani, kule kulikuwa hamna umeme wakati mimi naingia, tukachangia tukaweka umeme ili wanafunzi waweze kusoma hata kama wakati hamna umeme kiza na nini, wakafanya mambo yao. Tukatoa deski pale Kisiwandui skuli na pale nakumbuka mwanzo tulitoa deski 40, 20 huku 20 huku, ambapo deski moja inachukua wanafunzi 30, wanafunzi watatu. Kwa hivyo karibuni wanafunzi 60 tuliwanufaisha. Na alafu wakati nataka kuondoka ndio ikaja mfuko wa jimbo, nakumbuka nilinunua deski 80 ambayo ilipeleka Kisiwandui skuli, na tulijenga uwanja wa basketball kwa nguvu za wananchi, na tulifanya mambo mbali. Kisiwandui skuli tumejenga ukuta kwa sababu sehemu ile ilikuwa haina ukuta, watu walianza kuvamia, na baadhi ya wakati walikuwa wanaingia wanatemea mate wale wanafunzi na hata kurushia na michanga. Kwa hivyo sisi tukaona ni jukumu letu kusaidia wenzetu, na mambo ya kijamii mengi tuliyafanya. Mimi niliweka maulidi katika jimbo langu, nikaja tukafutarisha vile vile, na mambo yote ya kijamii kwa kweli tulijaribu kuyazingatia ili tuwe karibu na wananchi wetu. Na kwa kweli mimi nasikitika kwamba wastaafu wengine sehemu nyingine wanashirikishwa katika masuala ya maamuzi ya kisiasa na mengine yote, kwa sababu mimi na uzoefu. Takupa mfano mmoja. Kwa mfano pale Kizingo pale, mimi mwezi wa 4 mwaka 2010 niliona pana tatizo ya bahari kula ile sehemu, nikaliwekea swala katika bunge letu na nikaahidiwa Global Fund kuletewa funds ambayo itasaidia sisi kujenga ukuta kutoka pale kwa Mama Fatma Karume mpaka Kiungani. Lakini bahati mbaya sikuhusishwa, na matokeo yake ule ukuta hakujengwa na badala yake yakawekwa matuta baharini, na bahati mbaya ile tatizo linaendelea mpaka leo. Na kibahatika kurudi katika ulingo, kitu cha kwanza mie tahakikisha kwamba pale ule ukuta unajengwa kwa nguvu zote, na tajaribu kuzungumza na serikali yetu ambayo ni sikivu na kutazama ni kitu gani tunaweza tukafanya. Jingine, sisi tulikuwa na umoja. Nakupa mfano wa huu. Sisi tunapokwenda uchaguzi mkuu tunakwenda kwa sura hii.
Mwaka gani ilikuwa?
Hii ilikuwa 2005, tunakwenda kwa sura hii. Sasa hapa maana yake nini? Tunapotoka kwenda kwa wananchi na zaidi wenzetu upande wa pili, hatozungumza kama sisi tuna urangi, udini, ukabila. Na hapo ukiangalia kuna wazee, kuna vijana, kuna jinsia ya mama huyu marehemu, Mungu amrehemu, ndo alikuwa diwani wetu. Na kwa kweli hawa walituongoza. Kwa mfano mzee Burhani ni mzoefu, alituongoza vizuri, na hapo utamwona huyu Bimoza naye alikuwa katibu sehemu mbalimbali katika Afro Shirazi na Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hata viongozi tuliokuwa nao matawini jimboni walikuwa na uzoefu wa kutosha. Kwa hivyo mara nyingi yanapotokea matatizo, sisi tunakaa kwenye vikao na tunaamua, na maamuzi yanakuwa thabiti na tunaweza kupambana na tatizo lolote ambalo linaweza kutokea. Siwezi kuona mie tunazorota hapa. Kwa mfano, takwambia sisi jimboni kwetu tulikuwa hatuna upinzani, lakini sasa hivi ukifuatilia data iliyopita upande wetu hapa Kikwajuni Bondeni tuna chama cha upinzani ambayo kimechukua nafasi ya huko.
Ijapokuwa overall bado sisi tunaongoza, lakini sisi kama wazoefu tunaona kama hawa washatia mguu mmoja. Kwa hivyo sasa hivi kinachotafutwa kutia mguu wa pili ili waweze kuja kuingia katika jimbo letu na kutuzidi. Lakini hilo hatutoruhusu wakati sisi tupo hai, na kama tutapata nafasi tena na tukishirikishwa tena. Kwa hivyo tutakaa kwa pamoja na uongozi wetu ili tuzame namna gani kuchukua ushindi katika matawi yetu yote 9 tuliokuwa nayo hapa. Kwa kweli mimi sipendi kushindwa, lakini na kwa sababu sipendi kushindwa, hii sio ugomvi. Tunafanya mikakati na kuwafanya watu kwa convince kwamba tupe kura za kutosha ili tuendelee na ushindi wetu ambao ni muhimu kwa chama chetu. Kwanza nafurahi kwamba vijana sasa hivi wana mwamko wa kuongoza. Pili, na uwigo wa demokrasi umekuwa. Kwa hivyo nafikiria tumeendelea kiasi fulani. Kuna vyama wanamjua rais wao kabla hata hajagombea. Lakini sisi hatuna utaratibu, kila mmoja ana haki ya kugombea, na kama ata qualify basi atakuwa aina yote ya kiongozi katika chama chetu. Haitizami umri wake, haitizami kama ni mwanamume au mwanamke, kama ni kijana. Muhimu kwamba yeye atatusaidia nini katika jamii yetu na atatuongoza vipi miaka 5 ili tuendelee na ushindi.